Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wazi kwamba tunayo majonzi mengi, lakini nitamke rasmi kwamba sasa muda wa ibada. Kwa hiyo tunakuomba ujaribu kutulia. Tunaelewa uchungu ulionao, lakini hebu jaribu kuvuta pumzi ili ibada iende sawa sawa. Basi kabla ya mambo yote, niombe kumwinua mchungaji kiongozi Dr. Reveraba Ongo kwa ajili ya kufungua ibada. Karibu.
Baba, katika jina lako Yesu, tunakuwa mbele zako jioni hii ambao uliandaa kwetu kuwa jioni nzuri ya kumsindikiza dada huyu. Na sasa Baba, tunataka kuanza ibada rasmi. Tunahitaji Baba, Roho wako Mtakatifu aweze kuwa mfariji mkuu katika familia, katika kanisa na majirani pia. Niombe kwamba uwe pamoja nasi katika kila huduma tunataka kuitenda mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende na nyimbo 179. 179. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo mvua itaharibika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha nyingi, bali makapi yote yatatupa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupa motoni, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupa motoni, rafiki utakuwa wapi? Mahubiri na nyimbo za wokovu itakaponya mazao utakaa wapi? Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha nyingi, bali makapi.
Benu mikwechi, tutanga miomo lunge na nufungula ite mwenyekiti w'ejiji ubanda na ekyo miomo ito mutange. Benu miomo. Sawa, mbele ya byose ni mushima bilombo chinani bile ano bimane bitosalimia hata itopepea, baadaye nashiendelee na bingi byani. Tunapepea. Asante. Sawa, hii tena ni bwe kabla shinaendelea nokaribisha, nafikiri mwenyekiti wa zone taleo ambikila simu nibo wale osensa, lakini katibu wake ali hano mangu anabana ali mwikambula anatubwira, na baada ya wimaliza nokaribisha kamanda wa zone yetu ya Mwenji mangu anabana ikambula anatenda juu tumweta bito mubyo ati bito musiba ubanda na sécurité mangu anabana ali muli tenda. Karibu katibu.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni hotuba fupi wa maisha ya kiroho ya marehemu Neema Mlinja. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu viongozi wa kanisa, familia ya marehemu, jamaa, marafiki na waombolezaji wote, kwa masikitiko makubwa tunasimama leo kumkumbuka mtumishi wa Mungu Neema Mlinja aliyezaliwa mwaka wa 1982 na aliyefariki dunia tarehe 13 Julai mwaka wa 2026 majira ya saa 4 usiku. Marehemu alijiunga na kanisa la International Pentecost Holiness Church Nyarugusu Camp mwaka wa 2019. Tangu alipojiunga na shirika la waumini, alidhihirisha moyo wa kupenda Mungu, kuheshimu ibada na kushiriki kwa uaminifu katika shughuli mbalimbali za kanisa. Alibatizwa kwa maji mengi tarehe 16 Aprili mwaka wa 2023. Akathibitisha hadharani imani yake na uamuzi wa kumfuata Yesu Kristo. Katika maisha yake ya kiroho, Neema alikuwa mshiriki mwaminifu wa huduma ya maombezi, akishirikiana na wamama wengine kuliombea kanisa, familia na jamii. Alijulikana kwa unyenyekevu, upendo, ushirikiano na bidii katika kazi ya Mungu. Alikuwa mfano mzuri wa Mkristo aliyependa kumtumikia Bwana kwa moyo wa kujitoa. Ingawa leo tunaomboleza kuondokewa naye, tunafarijiwa na ahadi ya neno la Mungu katika Ufunuo 14 na aya yake ya 13. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao huwafuata. Tunaamini kuwa maisha yake ya imani na utumishi yataendelea kuwa ushuhuda na mfano kwa waumini wengi. Kwa niaba ya kanisa la IPHC Nyarugusu Camp, tunatoa pole za dhati kwa familia, ndugu na wote walioguswa na msiba huu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awape faraja, nguvu na tumaini katika kipindi hiki kigumu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pa amani na atujalie sisi tuliobaki kuendelea kumtumikia kwa uaminifu mpaka mwisho wa maisha yetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya leo, wakati tulionao ni wakati wa majonzi, wakati wa kusononeka, lakini kwa watu waliookoka ni wakati wa matumaini, kwa sababu Biblia inasema heri siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Mbele yangu ni matoleo ambao watoto wako wa kike na wa kiume wamenyoosha mikono yao kwa upendo kwa ajili ya kuchangia juu ya familia iliyoachwa. Nimeacha sadaka ya mikononi mwako, kikawe kibali cha kufungua baraka kwa ajili ya kila aliyenyoosha mkono. Gusa ghala zao, gusa mifuko yao, mifuko iliyotoboka ikafungwe katika jina la Yesu. Ukawasaidie e Bwana walionyoosha mikono kwa ajili ya kubariki familia hii iliyo katika wakati mgumu, na wao pia wakakumbukwe siku za matatizo yao. Asante kwa kuwa utabariki yote katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi kwa maombi mazuri. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, nao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu kulingana na matendo yao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu tena akapewa neno, akasema siku hiyo hakutakuwa cheo cha mtu. Akaonyeshwa wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele panyaroti. Kumbukumbu zipo. Kile kitabu ndicho kitaonyeshwa, kila mmoja atakuja. Mimi nilisimama nikahubiri, watu wakapona, vipofu wakawa wamepona, lakini atafunua tu kitabu. Kumbukumbu zako zinasemaje? Hivyo ulivifanya kweli, ulifanya, lakini kumbuka siku fulani si ulikuwa kwa jirani yako? Ondoka. Utaondolewa pamoja na cheo, utaondolewa pamoja na wewe kuwa mama wa maombi. Usipotengeneza maisha bado una uhai, ndugu yangu, kama ukuweka kumbukumbu ya matendo mazuri ya utakatifu, wewe utakwenda jehanamu. Lakini Mungu amenituma leo niongee na wewe ya kwamba bado muda upo, wakati wetu ndio huu. Mungu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, kama mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake na kukaa. Kwa hiyo ni hiari yako wewe kusikia na kufungua. Kama ukikataa kufungua, hata kulazimisha. Ndiyo maana mimi nakwambia tu, lakini kila mmoja ni shahidi wa maisha yake, kwa sababu mlinzi wa Mungu yuko katika kila roho ya kila mtu. Unapofanya jambo, Mungu anaweka mlinzi ili akuambie unachokifanya akifanane na Ukristo, akifanane na umama wa maombi, akufanane na uchungaji. Kwa hiyo mlinzi wa Mungu yuko kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sina lingine la ziada. Mungu akubariki. Amen.
Haya, tuna Bwana Yesu asifiwe. Walio wengi wanafurahi kwa sababu hajakawia, lakini ngoja tuendelee kwa sababu muda umetupa mkono. Ni kipindi cha picha. Kwa sababu hiyo niombe kutaja kulingana na orodha niliyopewa, na ninapotaja mara moja mjiandae na kuja, msisubiri tena. Na tunaanza na familia ya Bashimuma. Sogeeni hapa mbele kwa ajili ya picha. Inafuatwa na wajomba mtu ambao ni Bakechi. Wakechi au Bakechi watafuata, ambao ni wajomba mtu. Watakaokuwa watatu ni watoto wa kike wa Bashimuma. Watoto wa kike wa Bashimuma, kisha watoto wa marehemu pamoja na marafiki. Watakaofuata ni watani ambao ni Batombwe na Bashibakela. Baada ya watani wanafuata kijiji cha F ya tatu, kisha Tunamalizia na kanisa. Kwa hiyo familia ya Bashimuma njoni hapa mbele. Mwimbishaji, tupe wimbo wa kunongoneza na huku picha zinaendelea.
Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso.
Baada ya Bashimuma wanafuata wajomba mtu ambao ni Bakechi. Wajomba mtu,
Tuonane,
msogee hapa mbele, tuwe chapu.
Tuonane,
Shika, mnaruhusu watu wanaondoka. Wajomba mtu karibuni.
Tuonane,
Tunasogeza wajomba mtu.
Tuonane paradiso. Na Elia
Wabashimuma jiandaeni. Watoto wa kike wa Bashimuma njoni hapa mbele.
Kwenye
Watoto wa kike wa Bashimuma.
Na Elia.
Andaeni watoto wa marehemu.
Tuonane, tuonane, tuonane,
Watoto wa marehemu.
Tuonane,
Baada ya watoto wa marehemu wanafuata marafiki. Hapa mbele.
Na Yohana,
Marafiki wa marehemu wasogee hapa mbele. Marafiki wa marehemu ikiwa hawapo, tunakwenda na watani ambao ni Batombwe.
Na Yohana,
Batombwe pamoja na Bashiba Kela, sogeni hapa mbele.
Na Yohana, na Yohana,
Ni muda wa watani kushikwa picha ambao ni Batombwe na Bashiba Kela. Pia watu wa kijiji mjiandae. Mbele. Wanakijiji cha F ya tatu tunahitajika kwa ajili ya picha. Ikiwa wanakijiji hawapo, basi niombe kualika kanisa.
Na Elia, na Elia, na Elia.
Niwape tena upendeleo watu wa kijiji cha F ya tatu. Kijiji, njoni hapa mshike picha watu wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninashukuru sana kwa utaratibu wa hali ya juu ambao mmeuonyesha, lakini pia nitoe tangazo hili ambalo Biblia inasema kwamba heri Mwisho kuliko mwanzo. Tunaweza tukaanza vizuri, lakini tukiharibu mwishoni tunakuwa tumevunja utaratibu wote. Nimesema hivi kwa sababu ni muda sasa wa kwenda malaloni. Kwa hiyo tunakuomba ufuate utaratibu utakaoelekezwa na kanisa. Na tangazo lingine ni kwamba ikiwa umekuja hujaleta kiti, usiondoke na kiti. Hakikisha kwamba umekiacha hapo. Wapo watu maalum watakaohusika kwa ajili ya kukusanya viti. Na kwa tamko hilo niombe sote tuwe wima, tusimame, tuwe wima kwa utaratibu, na tutakwenda kuomba maombi ya kuelekea malaloni. Basi kwa heshima ninamwalika mtumishi Pastor Elinga, karibu kwa ajili ya maombi.
Tuombe. Mtakatifu uliye juu ya vitu vyote, tunakwenda kushukuru kwa sababu ni wewe ulipanga siku hii ya kwamba tutakuwa hapa kwa ajili ya kumsindikiza mama huyu. Tumekwenda kushukuru kwa neno nzuri ambalo umetuletea, neno ambalo linaomba ushauri kwetu. Kila mmoja Bwana ajiangalie jinsi anavyokwenda, kila mmoja ajioji, ajiangalie Bwana jinsi anavyokwenda katika dunia hii. Ingekuwa heri Bwana sisi wote tusimame katika mkono wako, tukubali kuongozwa na wewe. Sasa Bwana, tunataka kuondoka, tunaomba amani na baraka katika njia hiyo, ili tupate kufika kwenye malaloni kwa amani na furaha. Tunaomba Bwana ufunge pepo zote mbaya, pepo za minongono, pepo za vurugu, kwa sababu tumefika kipindi kibaya cha vijana kuleta vurugu. Vijana wanaleta vurugu wakati watu wanapoondoka, lakini tungeomba wewe utulize vijana, ili Bwana tufanye kazi kama gisi ulivyotupangia. Baraka na neema ziambatane pamoja nasi kupitia jina la Yesu, amen.
Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi.
Niombe mkaribie tushike jeneza.
Siku chache na wataipewa thawabu na taji ya uzima na ngoja na ngoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi, kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya mambo yote, mtumishi Mboto, omba Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante. Asante kwa sababu eneo watosha kwetu. Tazama, tumekuja hapa malaloni kwa sababu imekupasa sisi kuonekana hapa kwa siku ya leo kama ulivyoandika katika kumbukumbu zako. Tumekushukuru Bwana, tumetoka salama na sasa tumefika jioni salama. Tunaomba mkono wako wa rehema na amani ya kutawale katika wote, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Yohana 14, tunaanza 1 hadi 3. Yohana sura ile ya 14, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 3. Inasoma katika jina la Yesu. Msifadhaike mioyoni mwenu, na muamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Amen.
Amen.
Some andiko la pili, hiyo Yohana 5 sura ya 5 27 hadi 28. 27 hadi 28, kitabu cha Yohana. Nasema hivi: naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu. 28, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa inakuja ambayo watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake. Amen.
Amen.
Basi wekeni mwili ndani. Tupe wimbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuombe. Ee Baba ambaye unamiliki kila kitu kwa ukamilifu wake, ninautoa mwili huu kwa ajili ya kuhifadhi, sio kwa udongo, bali kwako kwa ajili ya kuhifadhi. Tunaamini kuwa katika siku uliyopanga utaufufua. Utaufufua mwili huu na kuunganisha na roho yake na kuwa mwili usioharibika. Amen. Basi niombe wachungaji, tuanze na familia ije hapa. Baada ya familia wanafuata wachungaji, kisha watu wote tunaendeleza. Baada ya familia, kanisa, kanisa, serikali.
Hii Blaza, unanitinga hapo blaza.
Ombe wachungaji kwa familia wamemaliza. Wachungaji tulionao karibuni. Tunaposema familia tumejumuisha na wajomba mtu. Bado ni watumishi. Watu wa serikali karibuni. Viongozi wa serikali karibuni. Asante watu wote karibuni.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.